Na maafisa wa vyama vya kutetea maslahi ya walimu wameelezea masikitiko yao na hulka ya waziri wa elimu George Magoha, ambapo waziri Magoha alinaswa akimtusi afisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu Gitonga Mbaka. Katibu mkuu wa KUPPET tawi la Uasin Gishu Elijah Maiyo na mwenzake wa KNUT ama tawi la Meru sasa wanamtaka Magoha kuomba msamaha na kukomesha udhalimu aina hiyo.
Yes.
Sema wewe ni mjinga ni urongo. You are talking about a report. I'm talking about what is here on the ground.
Sir, we have noted and we are acting on it.
Unaweza enda. Can you step away from this meeting now? Wewe ni mjinga kabisa.
Ni video ambayo ilinaswa Alhamisi Jumajana iliyomwonyesha peupe waziri wa elimu George Magoha akimdhalilisha afisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu Gitonga Mbaka hadharani na kuibua hisia mseto mitandaoni. Maafisa wa miungano ya kutetea maslahi ya walimu wakijitosa katika mjadala huo na kuelezea kusikitishwa na jinsi waziri Magoha amekuwa akiwazomea maafisa wa ngazi za chini peupe na kuwadhalilisha.
Ni jambo sana ambalo tunaona kweli kabisa. Mimi binafsi na kwa niaba ya walimu tunakashifu na tunauliza profesa aombe msamaha.
Msimamo sawia na huo ukitolewa na Caxton Miungi ambaye ni katibu wa KNUT eneo la Meru.
This officer cannot work again because now he has been demeaned and he was insulted in front of his juniors. This is very, very serious. And we are telling the CS to apologize.
Magoha amekuwa akifanya ziara za kushtukiza katika taasisi za masomo sawia na alivyokuwa akifanya mtangulizi wake katika wizara hiyo Fred Matiang'i. Lakini wengi wa walimu ambao wamedinda kuzungumza kwenye kamera wanasema ziara hizo zimewatia baridi, kwani wengine wao hata wameshurutishwa kusafisha madarasa na kuokota takataka mbele ya wanafunzi wao. Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba chifu mmoja